Dawa kubwa ya kutibu ugonjwa huu wa CORONA ni watu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo litakwenda bila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna jambo ambalo Muislamu au watu wema wakuwepo duniani halafu Mwenyezi Mungu akaangamiza. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Hud, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuangamiza kijiji ambacho watu wake ndani yake kuna watu wema. Tujiangalie leo, wema tuko ulimwenguni. Leo Mwenyezi Mungu anatupa vita kila mahali. Hakuna dawa zaidi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akiwatakia watu jambo baya, basi hakuna kulizuia. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Angalia jinsi gani mwanadamu alivyokuwa dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia jinsi gani mwanadamu ulivyokuwa huna uwezo chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaleta askari wake, kidudu kidogo kabisa kwa macho ya kawaida ukioni, lakini mateso yake ulimwengu unaipata. Watu wenye elimu za juu uko duniani kwenye mambo makubwa, mambo ya juu, ulimwengu wa juu, ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, kote wanahangaika na kivirus kidogo ambacho hata kwa macho yako, macho yangu hatukioni. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametuumba sisi wanadamu kuwa madhaifu, na akasema mwenyewe katika sura An-Nisa namba 28, wa khuliqa al-insanu dhaifa, tumemuumba mwanadamu kuwa ni dhaifu. Angalia udhaifu wako mwanadamu. Leo virusi hii inapanda ndege bila tiketi. Leo virusi hii inapita kwenye mipaka mbalimbali, mipaka ambayo imewekewa ulinzi wa hali ya juu, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolipitisha jambo lake. Usalama wa kila aina, mashine za scan za kila model, lakini virus inapita inakwenda kuangamiza kwingine. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Virus ambayo inaingia nchi na nchi, haina pasipoti, haina temporary passport, haina kitambulisho. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ulipojiangalia nafsi yako, halafu muangalie yule ambaye kakileta kivirus ambacho wewe ukioni, halafu wewe bado unamkufuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba wewe ni mjanja na wewe unajua zaidi. Mwenyezi Mungu anatupa mtihani, tukumbuke turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumeangamia wanadamu kwa sababu ya kuacha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuamrishani mema, hatukadhani mema katika majumba yetu, katika familia zetu, katika jamii yetu, katika mujtamaa wetu. Vile vile tujue ya kwamba maradhi kama haya yanaposhuka ulimwenguni, basi huenda ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakumbusha wanadamu baada ya kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Sahihain Bukhari na Muslim kutoka Usama bin Zaid, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, at-ta'un rijsun arsala ala ta'ifatin min bani Israil wa ala man kana qablakum, fa idha sami'tum bihi bi'ardin fala tadkhulu alayhi, wa idha waqa bi'ardin wa antum biha fala takhruju minha firara minhu. Bwana Mtume anasema ugonjwa huu wa tauni na magonjwa mengine kama tunayoona hivi sasa yanaenea ulimwenguni, hata Bwana Mtume alituma ugonjwa huu kuwa kwa kundi maalum la Bani Israeli na watu walikuwa kabla yenu, kama ni adhabu kwao. Kwa hiyo mkisikia ugonjwa huu mahala fulani, basi msiende katika nchi ile, lakini kutokea ugonjwa nanyi mpo katika nchi hiyo, basi vumilieni, vumilieni, msikimbie, kwani ndio ambao Mwenyezi Mungu amewatakia mweko pale, lakini katika kukimbia kwenu mnaweza kusababisha madhara mengine makubwa zaidi. Ni wajibu wa wizara za afya mbalimbali duniani kutumia juhudi na uwezo wote ambao upo katika kuhakikisha inazuia maradhi haya kuenea katika maeneo mengine. Wala hatusemi kwamba sasa basi kwa sababu sisi Waislamu tunatawakali ndio maradhi haya hayazuiliki. Hapana, Bwana Mtume shatuelekeza katika hadithi zake, inapasa vyombo vya dola kuchukua namna gani ya kuweza kuyazuia maradhi haya, lakini vile vile kutoa mafunzo, kutoa vipeperushi ili watu wakaelewa namna gani ya kuweza kujikinga na maradhi haya, maradhi ambayo mpaka sasa wanasema dawa yake haijapatikana, lakini wengine wanasema dawa yake iko njiani inapatikana. Kwa hiyo Namna gani dola itachukua, kwa sababu maradhi haya ndugu zangu Waislamu ni maradhi ya ajabu, ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu ameleta, ni maradhi ambayo hayakwepeki, na kama yakiingia mahali basi kwa kweli kama kipekupeku cha kuku. Kwa hiyo kwa vyombo vya dola, vyombo vya serikali, tuna vyombo vifanye juhudi kiasi kinavyowezekana, lakini na sisi tutoe sapoti kwa serikali namna gani ya kuweza kujizuia na maradhi haya, tutoe sapoti kwa serikali kuona kwamba yale ambayo tunaelekezwa na kuambiwa kwa ajili ya kujikinga na maradhi haya tunayafuata, ili bado nguvu kazi ya Uislamu tuendelee kuwepo na tuendelee kutaka kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Endelee na tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugonjwa huu mbaya hatari usiingie katika nchi yetu na usimkumbe yeyote katika binadamu waliokuwa Tanzania. Tunazidi kuomba dua kwa sababu ugonjwa wenyewe ni hatari sana. Ukija Tanzania, mataifa makubwa wanashindwa na wananyosha mikono juu. Ikija kwetu itakuwa ni kummaliza kabisa. Kwa hiyo basi tuzidi kuomba saa zote kwamba uhai ni rasilimali pekee ambayo sisi tunaendelea kufanya mambo ya kheri na toba.